Hello, Bwana Yesu asifiwe. Nikusalimu tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. This is BEROYA CHANEL na hii ni Grand Ibada. Karibu kwenye Grand Ibada siku hii ya leo, ambapo kipindi vyetu vinaruka kila siku kuanzia siku ya Jumatatu, mfululizo wa masomo. Na hata leo hii kutakuwa na somo zuri ambalo limebeba kichwa cha ujumbe wokovu wa mwanadamu. Karibu sana kwenye hii Grand Ibada ya siku hii ya leo. Mungu akubariki sana ndugu mtazamaji wangu unafuatilia vipindi hivi katika siku hii ya leo, katika Grand Ibada hii. Nikukaribishe sasa kwenye somo hili la leo. Somo letu la leo ambalo Bwana ametupa kujifunza siku hii ya leo limebeba kichwa cha ujumbe wokovu wa mwanadamu. Wokovu wa mwanadamu. Yamkini unaweza ukawa umeokoka au umesikia habari ya kwamba kuna kitu kinaitwa kuokoka au wokovu, lakini yamkini haufahamu kwa undani, yamkini haujui au umeokoka haufahamu ndani ya wokovu kuna nini, ndani ya wokovu kuna utajiri wa kiasi gani, ndani ya wokovu kuna nini na nini. Lakini kupitia Grand Ibada hii ambayo Bwana ametupa siku ya leo, Grand Ibada ya siku hii ya leo, Bwana atatufundisha ndani ya wokovu kuna nini. Tegemea kufundishwa na Roho Mtakatifu. Acha niombe ili tukianza kwenda kufundisha twende moja kwa moja. Tuombe. Bwana Yesu, ninakushukuru. Ninakushukuru kama mtoto wako na mtumishi wako ambaye nimekubali, e Bwana, e Mfalme wa amani, na kunyenyekea kwako ili ninene maneno yako ya uzima kwa utukufu wa jina lako, e Bwana. Fungua akili zangu na moyo wangu nipate kusoma na kuelewa na maandiko katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, hata msikilizaji wangu na mtazamaji wangu wa BEROYA CHANEL anayesikiliza somo hili wakati huu, Yesu, ninamuinua mikononi mwako, ninamfunika kwa damu ya Yesu. Fungua naye akili zake na moyo wake, mpe roho ya utulivu wa kusikia neno lako hili, likapenye kwenye masikio yake ya ndani na kukaa katika moyo wake, nao Bwana likuzalia matunda kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Na ishara hii, e Bwana, ikakae juu yetu ili tujue kwamba wewe upo. Achilia hamu na kiu na shauku ya kujifunza neno hili Bwana, na ikakae hiyo hamu, e Bwana, kuanzia mwanzo wa kipindi hiki hata ule mwisho, e Bwana, bado tubaki na ile hamu ya kiungu ya kutamani kusikia zaidi, na hii ikawe ni ishara ya kwamba mtoto wako tuko pamoja na wewe katika jina la Yesu Kristo. Mipaka ya kusikia, mipaka ya kuelewa, mipaka ya kufahamu adui anayoitumia na aliyoiwekea watu, kila aina ya limitation ninaziondoa katika jina la Yesu. Sante Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu nimeomba na kushukuru. Amen. Amena. Twende sasa kwenye Grand Ibada ambao leo somo letu linasema wokovu wa mwanadamu. Hili somo ni refu, hatutaweza maliza leo. Tutakuwa tunaenda vipindi kwa vipindi, kila siku tunali upload mtandaoni kadiri ya Bwana atakavyotujalia. Kama nilivyosema, kuna vitu kama viwili hivi ambavyo ndani ya somo hili tutaenda kuvitazama. Katika somo la wokovu wa mwanadamu kuna vitu kama viwili ambavyo tutakwenda kuvitazama. Jambo la kwanza ambalo tutakwenda kuliangalia ni kufahamu namna wokovu wetu ulivyopatikana. Tutaangalia, tutafahamu namna ya wokovu wetu ulivyopatikana. Na jambo jingine tutaangalia ndani ya wokovu kuna nini.
Ndani ya wokovu kuna nini? Viko vitu ndani ya wokovu vipo. Kuna utajiri mwingi ndani ya wokovu. Kuna heshima ndani ya wokovu. Kuna kila kitu ambacho ni chema ambacho mwanadamu anakitamani kwenye huu uso wa dunia ndani ya wokovu. Twende pamoja sasa. Maandiko ya somo yanatoka katika Isaya 53 mstari wa kwanza mpaka ule wa 12. Isaya 53 mstari wa kwanza mpaka ule wa 12. Isaya 53 mstari wa kwanza mpaka ule wa 12. Neno la Bwana linasema hivi: Ni nani aliyesadiki habari zetu? Ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta? Na mkono wa Bwana amefunuliwa nani? Maana alikuwa mbele zake kama mche mororo na kama mzizi katika nchi kavu. Yeye hana umbo wala uzuri, na tumuonapo hana uzuri hata tumtamani. Alidharauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko, na kama mtu ambaye watu humficha nyuso zao. Alidharauliwa, wala hatukumuhesabu kuwa kitu. Hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu. Lakini tulimdhania ya kuwa amepigwa, amepigwa na Mungu na kuteswa. Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi sote tumepona. Sisi sote kama kondoo tumepotea, kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe, na Bwana ameweka juu yake maovu yetu sisi sote. Alionewa, lakini alinyenyekea, wala hakufunua kinywa chake. Kama mwana-kondoo apelekwaye machinjoni, na kama vile kondoo anyamazavyo mbele ya wakatao manyoya yake, naam, hakumfunulia kinywa chake. Kwa kuonewa na kuhuzuniwa, kuonewa na kuhukumiwa, aliondolewa, na maisha yake ni nani atakayesimulia? Maana amekataliwa mbali na nchi ya walio hai, alipigwa kwa sababu ya makosa ya watu wangu. Wakamfanyia kaburi pamoja na wabaya na pamoja na matajiri katika kufa kwake, ingawa hakutenda jeuri, wala hapakuwa na hila kinywani mwake. Lakini Bwana aliridhika kumchubua, amehuzunishwa. Utakapofanya nafsi yake kuwa dhabihu kwa dhambi, ataona uzao wake, ataishi siku nyingi, na mapenzi ya Bwana yatafanikiwa mkononi mwake. Ataona mazao ya taabu ya nafsi yake na kuridhika kwa maarifa yake. Mtumishi wangu mwenye haki atawafanya wengi kuwa wenye haki, naye atachukua maovu yake. Kwa hiyo nitagawia sehemu pamoja na wakuu, naye atatawanya nyara pamoja nao walio hodari, anasema kwa sababu alimwaga nafsi yake hata kufa, atahesabiwa pamoja na hao wakosao. Walakini alichukua dhambi za watu wangu. Bwana alibariki jina lake. Tusome na ile Efeso. Efeso 1 mstari wa kwanza. Efeso 1 mstari wa kwanza mpaka ule 23. Haya ni maandiko ya somo ili tuendelee vizuri, tuweke msingi vizuri. Tuanze na hiyo Efeso. Efeso 1 mstari wa kwanza. Efeso 1, au tusome ile Efeso 1 mstari wa 20 na 23. Inasema Nasema Efeso 1:20-23, aliyotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akaweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho, juu sana kuliko ufalme wote na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litajwalo, wala si ulimwengu huu tu, bali hata ule ujao pia. Mungu alibariki neno lake. Utaongeza na kile kitabu cha Warumi, Rumi 8:31-32, utaongeza na hiyo Efeso 1:15-23. Lakini kadiri tutakavyokuwa tunaenda mbele tutazidi kusoma maandiko zaidi. Sasa tumeona maandiko ya somo yanamuelezea habari yote haya, yanamuelezea habari za Yesu. Sasa twende, kwa sababu tunajifunza habari ya wokovu wa mwanadamu. Twende sasa tukajifunze nini maana ya wokovu. Tuanze kwanza kwenye maana ya wokovu. Nini maana ya wokovu? Kwa tafsiri fupi ambayo naweza nikakupa tafsiri mbili za wokovu. Siwezi kusema kwamba ndio mwisho, kila mtu anaweza kawa na maana yake, wewe ukawa na maana zako na mwingine na mwingine na mwingine. Lakini wokovu maana yake ni hii: ni msamaha wa dhambi, ni msamaha wa dhambi unaotoka kwa Mungu, anaopata mtu aliyetubu dhambi na kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Ni msamaha wa dhambi unaotoka kwa Mungu anaopata mtu aliyetubu dhambi na kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wake. Kaya na mashekete. Au kwa tafsiri fupi unaweza kusema wokovu ni kutoa kitu kwenye hatari. Ni kutoa kitu katika hatari ya. Tutaenda kuangalia kwa maana fupi. Kwa maana kadiri tutakavyosogea tutaangalia zaidi ni kutoa kitu katika hatari kwa namna gani. Na tuangalie sasa, tutazame sasa Mungu alipomuumba mwanadamu. Huko sasa ndipo tunaenda kutazama wokovu wa mwanadamu. Mungu alipomuumba mwanadamu katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 na 20, mstari wa 26 mpaka 30. Mwanzo kabisa sura ya kwanza mstari, yes. Alafu tutasoma na ile Mwanzo 7, Mwanzo 7, Mwanzo 2:7, tutasoma Mwanzo 2:7 na ile Mwanzo 2:16. Tusome hiyo Mwanzo kandere bushaka. Ukisoma kwenye hiyo Biblia hiyo Mwanzo utaona Mungu anamuumba mwanadamu. Lakini baada ya kumuumba mwanadamu, Mungu anampa maagizo mwanadamu ya kwamba miti yote ya bustanini waweza kula, lakini mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile. Miti yote waweza kula, lakini mti wa ujuzi wa mema na mabaya haupaswi kula. Mwanadamu anajikuta anaingia kwenye makosa. Nyoka anamlubuni, shetani amevaa sura ya nyoka, ameingia ndani ya nyoka, anautumia mwili wa nyoka, anamtumia. Ukisoma ile Mwanzo 3 mstari wa kwanza na 15, tusome hapo. Biblia inasemaje? Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwituni. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya mti yoyote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya mti ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani ya Mungu asema, msiale wala msiyaguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, Kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, mtakuwa kama yeye. Yaani mtakuwa kama Mungu mkijua mema na mabaya. Kata ya naseketa. Dhambi hii ambayo Hawa anatamanishwa na nyoka ndio dhambi iliyomkimbiza Lucifer kule mbinguni. Ndio dhambi iliyomkimbiza shetani kule mbinguni. Na dhambi ile ile ndio anaileta kwa Adamu. Shetani ni mbaya sana. Anamwambia, anajua siku mtakapokuja kula matunda mtakuwa kama yeye. Yaani anawatamanisha kuchukua nafasi ya Mungu. Mtakuwa kama yeye. Tusome ule mstari unaofuata. Biblia inasemaje baada ya kuambiwa hayo mwanamke? Biblia inasema mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza kwa macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala. Anaondoka kwenye mpango wa Mungu. Kata la sete na makayanama. Anaondoka kwenye mpango wa Mungu. Anatamani kuchukua nafasi ya Mungu tena, kwa sababu kaambiwa kila siku utakuwa kama yeye. Anaondoka kwenye mpango wa Mungu. Akachukua siku hiyo Adam naye anarudi, nadhani alikuwa kazini, anarudi anakuta mama siku kaandaa menu ya usiku dina, ameandaa mti wa ujuzi wa mema na mabaya, fruits wa ujuzi wa mema na mabaya. Nadhani Adamu alianza kubishabisha, najaribu kutazama tu, alianza kukatakata, lakini alimbembeleza baby, baby, unajua baby, baby. Adamu akalainika, akala tunda. Dhambi ikaingia ulimwenguni. Ulibosika. Mauti ikaingia ulimwenguni. Salaba shetene makaya naseka. Mstari ule wa 7 unasema, wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wauchi, wakashona majani ya mtini, wakajifanyia nguo. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya mti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Yaani Mungu ambaye aliyekuwa rafiki yao leo hii wanamkimbia. Dhambi ni mbaya. We angalia hata mtu akiwa kanisani, akiwa ndani ya kanisa, akitenda dhambi anakimbia. Anakimbia. Kwa nini? Giza haliwezi kuchangamana na nuru hata siku moja. Ikiwashwa taa tu, lazima giza likimbie katika jina la Yesu. Adamu alipojiona kuwa ametenda dhambi alikimbia. Sasa angalia, tunataka twende kwa kipande mpaka kipande, mstari mpaka mstari, ili nikuchukue kwa habari ya wokovu wa mwanadamu, ili uelewe ndani ya wokovu kwa nini tunahitaji wokovu, kwa nini wokovu wetu ulipatikanaje. Nataka nikupeleke kipande mpaka kipande uweze kunielewa. Bwana Mungu akamuita Adamu. Adamu akamwambia uko wapi? Ina maana alikuwa hayupo kwenye nafasi yake Adamu aliyopewa na Bwana. Bwana akasema, mstari ule wa 10, nalisikia sauti yako bustanini nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi nikajificha. Akasema, ni nani aliyekuambia ya kuwa wewe uchi? Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiale? Sikia, hichi kitu ni kibaya sana. Adamu anakijibu hapa.
Adamu akasema, huyo mwanamke uliyenipa awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huo nikala. Bwana Mungu akamwambia mwanamke, ni nini hili ulilolifanya? Mwanamke akasema, nyoka alinidanganya nikala. Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umeyafanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote walioko mwituni. Kwa kuwa kwa tumbo utakwenda na mavumbi utakula siku zote za maisha yako. Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake. Huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Sasa umeona kuna mambo hapa ya kujifunza mengi sana. Tuangalie sasa. Mungu anamuuliza Adamu, nani amekwambia wewe uuchi? Je, umekula matunda niliyokuagiza usiale? Adamu anasema, ni huyo mwanamke uliyenipa. Yaani anamlaumu Mungu kwamba wewe ndio umeniletea matatizo. Ni huyo mwanamke uliyeniumbia ndio amekuwa mwiba kwangu, amekuwa shida kwenye wokovu wangu, amekuwa shida kwenye huduma yangu, amekuwa shida kwenye mpango wa kwako. Ina maana Adamu anaona kama Mungu amefanya kosa kumuumbia mke. Huyo mwanamke ulionipa, akati amesahau alisema huyu ni mfupa katika mfupa wangu na huyu ni nyama katika nyama yangu. Sasa namwambia wewe Mungu, huyo ulionipa ni shida kwenye ndoa zetu. Haya mambo yanatokea pia. Mungu anatafuta labda mlango wa rehema. Adamu atasema nimekosea Bwana, unirehemu. Anakuta na marawama. Labda akasema ngoja nijaribu kwa mwanamke, naweza labda kutafuta, nitakuta mlango wa unyenyekevu wa toba. Nitakuta mlango wa unyenyekevu wa toba. Anamkuta mwanamke naye anasema ni nyoka, naye analaumu baada ya kukiri kosa. Kusema ni kweli nimekosea, haijalishi ni nani amekusababishia, umefanya au haujafanya, jibu nimefanya, nisamehe Bwana. Sio kutafuta kisingizio, sio kutafuta kichaka cha kujifichia makosa yako. Mungu anakosa naye mtu atakayesimama na kulijenga boma. Mwanamke naye analaumu nyoka. Ni nyoka Mungu ameleta hekima za ajabu kwenye bustani ya Edeni. Ameleta ushawishi wa uongo kwenye bustani ya Edeni, na dhambi ikaingia. Mungu akaanza kuachilia mapigo. Sasa angalia, tuangalie sasa matokeo ya anguko na hali ya mwanadamu baada ya kuanguka. Oh, satayana masika, yasije yakatokea kwenye maisha yetu ya siku hii ya leo. Ukatoka kwenye mpango wa Mungu, ukaokoka, alafu ukachepuka kwenye mpango wa Mungu. Yesu anasema mtu yule amsalitiaye mwana wa Adamu ni heri asingezaliwa. Ni neno gumu sana mpaka naogopa. Amsalitiaye mwana wa Adamu, Biblia inasema ni heri asingezaliwa, maana atakutana na kipigo cha ajabu. Sete makatalabakotosodobashanta. Matokeo ya anguko, hali ya mwanadamu baada ya kuanguka ni hii. Mwanadamu alikufa sawasawa na neno la Mungu lilivyonena. Sababu Mungu alimwambia kwenye maagizo, ukila mti ule wa ujuzi wa mema na mabaya, hakika utakufa.
Mwanadamu alikufa sawasawa na neno la Mungu lilivyonena. Hosana, Hosana, Hosana,